Kesi ya kutoa taarifa za uongo inayomkabili meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob imeanza kusikilizwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo kesi hiyo ipo mbele ya Hakimu Mkazi Mfawidhi wa mahakama hiyo Franco Kiswaga, iliyopangwa leo Alhamisi Septemba 26 kwa ajili ya kutolewa uamuzi wa dhamana dhidi ya mshtakiwa huyo, baada ya upande wa mashtaka kuwasilisha maombi mawili wakipinga mahakama isitoe dhamana dhidi ya mshtakiwa huyo na kwa sababu walizozitoa kuwa kiusalama, pia wakiomba mahakama iruhusu mshtakiwa atoe nywila, yani password, katika simu zake zote mbili na akaunti yake ya mtandao wa X, zamani ukiitwa Twitter, ili mpelelezi akamilishe upelelezi wake. Katika kesi hiyo serikali inawakilishwa na mawakili wanne wakiongozwa na wakili wa serikali mkuu Nassoro Katuga, ambapo upande wa mshtakiwa unawakilishwa na mawakili saba wakiongozwa na Peter Kibatala. Ammar Masimba, Mwananchi Digital.